Ladies and gentlemen, welcome back. Hapa ni Danger Beats Media nikiwa I am Wanjiru. Na before niendelee, ukikutana na hii video make sure umesubscribe. Hiyo ndio njia moja tutakuwa tunasaidiana. Na kama wewe ni artist unatafuta mahali pa kurekodi mziki, unaweza fika hapa ndani ya Danger Beats Media, tuko na studio zetu ambazo tunarekodi mziki, yes, na unafanyiwa ngoma quality. Na ukiangalia leo niko na mgeni hapa ambaye ametembelea, atakuwa napiga naye story moja mbili. Mambo, Are you good?
Poa sana. Yes.
Yes, kwa ule mtu ambaye anakufahamu leo kwa mara ya kwanza, unaweza mwambia we ni nani na unatoka mtaa gani?
I'm Zash Chopizo from Cheptulu, ama unaweza niita Zash Boy.
Yes. Cheptulu ni part ya hii Malava ama?
Yeah, iko Malava Kabras but Manda Shivanga Ward.
Oh. So watu wenye wako Cheptulu wakikuona wanajua wako nyumbani.
Kabisa.
Okay. Na maybe unieleweshe, unaitwa Zash Boy ama Zash Chopizo?
Yote ukiniita tu yanakubalika.
Eh, ndo nilikuwa na shangaa kwa sababu nikiangalia pale YouTube kuna hizi jina zote, kuna Zash Boy, Zash Chopizo. Yes. So before niendelee, ningependa sana utupigie hapa ka freestyle ndo watu wajue Zash Chopizo yuko ndani ya nyumba.
Yeah. Naanza nikisema asante kwa Mola kwa kumleta huyu binti ambaye ni ubavu wangu. Sani kwache nimpende nani sweetie, umeniosha na ng'ara, umenipaka mafuta, ona sasa navutia, na ni mengi tumepitia, ndiyo maana minaringa nikiwa nawe, oh my baby, nakupenda tararararara baby, ndakuyanza my baby, yabula undishinga iwe, ndakuyanza my baby, yabula undishinga iwe, ndakuyanza my baby, yabula undishinga iwe.
Na nimesikia hii ngoma ni kali, iko YouTube.
Yeah, iko YouTube, ngoma inaitwa My Baby.
Oh, ushaifanyia video?
Video iko lakini video si clean sana, nitakuwa na refresh. Nitakuwa na reshoot tena video mpya.
Ndio uupload.
Yeah.
Okay. Na sasa nikiangalia hii upande wa mziki, ukiangalia watu ambao wanapush mziki sana ni Waluhya. Ukiangalia kama akina Opita wa Msungu, akina Steve K, Mango Music, kwa sababu hao ndo ukiangalia kwa hii mziki wao ndio mziki yao, yani wanajua mambo na marketing hivyo kupush. Na ukiangalia hizi urban songs hizi watu wako nyuma sana. Tatizo inaweza kuwa vipi?
Siwezi sema kuna ubaya, lakini unajua sisi huku ni Waluhya na hizo wimbo ndio zinaimbiwa Waluhya na sisi hizi zetu ndio tunajaribu kuchanganya, lakini sisi sote ni Waluhya. But sasa si unajua pastor kuhubiri kwao kidogo ukataliwa.
Eh?
So wale Wakiluhya wakiimba huku nyumbani watakubalika, lakini sasa sisi tukiimba huku kwetu hizi zetu za kawaida urban, huku nyumbani itakuwa vigumu, lakini ukienda kule majuzi nakubalika.
Si mambo na marketing, si kwamba wapush mziki wao.
Ah, si kwamba
Ni ile tu yani wanaimba juu akukubaliki huku.
Kuna wengine tunaweza sema ndio tunaimba, lakini marketing inakuwa shida. Unapata upande wa marketing juu kudistribute hizi ngoma zetu inakuwa ni shida. So unapata umefanya ngoma, yes, ngoma ni kali, lakini kupata wale wadhamini wenye wafanya hii ngoma yako ifike level fulani, ni unaona hii ngoma, hey, hii ngoma nilikuwa nafikiria ifike hapa, inakuwa balaa. So siwezi sema tuko vibaya, wote wenye wanaimba Luhya na wale wa urban sote tuko poa na tunajaribu sana, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kupiga hii shughuli.
Oh, kila mtu anajaribu kadri ya uwezo wake.
Yeah.
Na niliangalia si mara moja si mara mbili, ulikuwa unaongelea kuhusu ama DJ wa Malava kwamba wasupport wasanii. Sasa unaweza kuwa na advice gani kwa ma DJ?
Na DJ wa Malava ni wetu, hatuwezi wakataa. Na ndugu zetu, madada zetu, manake kuna wale male na female DJs. So support inafaa tupate kutoka kwao, na support yao ni hii, kucheza ngoma zetu kwa time wako kwa hizo event.
Na sasa hiyo kucheza ngoma ndio hawachezi ama?
Ngoma zichezwi, manake inafaa time kuna event ya kama home ground, tuseme kuna Malava, DJ atatoka Malava na hizo ngoma DJ wako nazo, lakini inapata inakuwa hard time DJ kucheza ngoma ya msanii wa Malava.
Oh.
Yaani ni ile tu hawasupport yani.
Support kupata ni shida, lakini siwezi sema ni wote, some of them wako sawa.
Na ni DJ mgani ambaye wewe unahisi huyu DJ ni mzuri yako ana support watu, maybe umbig up?
Siwezi sema DJ fulani manake wote wako sawa na
Wote wako sawa.
Sitaki kuleta ugomvi.
Okay. Na kuna pia wasanii ambao wanalalamikia wasanii wao huku Malava. Hata nikiangalia kama Mambili pia amekuwa akilalamika kwamba wasanii wa huku nini Malava yani hawajaungana kwa pamoja kusapotiana. Yani ni ngumu sana wasanii huku kusapotiana. Wewe unakubaliana na hiyo?
Nakubaliana na Mambili na msupport 100%.
Kwamba wasanii hamsapotiani.
Hatuna unit kabisa kabisa. Nikiangalia Malava iko na wasanii over 300.
Wako wengi.
Lakini sasa ile kitu ni support Nelmax, sijui ni support nani, aende far, mimi ndabaki hapa. So unajua ukini support labda lazima tu mimi nitarudisha mkono, unaona? Nakumbuka mimi kufika hii step hapa nilikuwa hapa ni mtu fulani. So na hata nisipokusupport wewe, kuna familia yako inakuja. Huenda one of my family anaweza toka hapo hivi apate na mtoto wako. Unajua hapo hivyo kupita hata kando na mimi bado tu kuna ile communication, unaona? So kuna ile connection inapata, wamepatana hivyo. So tunaendelea tu kugrow. Lakini mimi naweza advise tu hawa wasanii wetu, iwapo tutakuja tukae chini pamoja, tunaweza fanya kitu kubwa sana hii Malava. Like kama Kabras nao hatuna msanii yeyote, tumekuwa Vile Festival hakuna msanii wa Kabras amekuwa hata mmoja. So tuko na shida.
Sasa Unaweza muadvise aje hao wasanii, waambie neno moja.
Mimi naweza waambia waache kelele za mtandao na tukuje tukue pamoja, tupige shughuli pamoja.
At least msupportiane.
Ukiona mwenzako muone kama ni ndugu yako ama dadako. So wakati mtu anatoa wimbo, wachana kusema hii wimbo ya nani, kama ni mbaya ndio mpe advice yenye mwenyewe atafeel hapa nilikosea.
Msupportiane, mshikane mkono.
Lakini usianze tu, oh, sijui ngoma nini, producer alifanya nini, mara nini. Ah ah, hiyo haisaidii. Hapo ndivyo ndio tunajenga hii kitu ya chuki. Unajua kuna ile chuki ingine, mimi nilikosana na wewe, rafiki yako yeye akisikia tumekosana pia ananichukia, ambapo hata hajui nini kinaendelea.
Najui nini inaendelea, mnachukiana tu.
Yeah.
Okay. Na sasa ukiangalia ni artist mgani ule ama artist wa gani ama marafiki wako ambao uko close nao, rafiki wako yani wale wa ndani kwa ma artist ama tu marafiki? Unaweza nitajie tu kama wawili.
Okay, wenye tunapiga nao shughuli ya muziki ama wenye tunaongea nao story na muziki?
Rafiki wako tu. Rafiki tu wako wale close friends wale. Rafiki wako yani wale rafiki tu ambaye mtu unaweza kuwa naye, rafiki tu ule mwenye unajua uko na rafiki fulani ule wako tu wa ndani.
Hapo ni uongo. Marafiki wa sahii wote ni wajanja.
Hauna rafiki.
So hakuna kumwamini mtu.
Hata ukiwa na kitu chochote kinakufinya, hauna mtu yote wa kwenda kuambia kama rafiki.
Tukipatana ground sawa. Labda my wife.
Huyo ndo rafiki yako, lakini marafiki wengine hapana.
Tunaweza share, tunaweza share naye. Ama marafiki wengine hapana.
Walikukosea ama?
Manake saa hii umbea umezamaa kote, inakuwa wanawake na wanaume.
Sasa unasema wanawake na wanaume wote wanafanana kwa umbea.
Wote umbea. Hata sikia jambo alivumilie, wewe sijui nani amefanya hivi. Ah ah. So na mimi sipendi hivyo, ndio nawanda mimi sinanga rafiki ule nasema rafiki tukipatana ground wewe ni rafiki, tukiachana ni hivyo, nikipatana wa mbele tena hivyo. So nimejizoesha tu kukaa hivyo. Even my family wanajua tu hivyo.
Wanajua umezoea kukaa hivyo.
Yeah.
Okay. Na sasa tukiachana na hiyo, unaweza tuambia umepangia watu 2026, plan zako za 2026 ni gani?
2026 plans ziko kibao na tumeplan shughuli kibao sana sana. Japo ilikuwa sasa niwe nimesafiri, lakini tulipata msiba wa ghafla. So ndio maana sasa niko, lakini ningekuwa nishafanya kitu. Kuna shughuli ambazo nazipiga, kuna ma video inafaa ni shoot. Kuna ngoma ni recording bado sikuwa nimefanya video, so nataka niende nifanye video ndio tujue inakuwaje.
Oh, so unaambia mafans wako wakiwa wakingojea video, audios.
Na unajua kwa mafans tuko na mafans different. Kuna ule mfan amekuzoea tu mpaka anakaanga akitaka kusikia wimbo wako.
Si ndio?
So wengi wananisikiza, kwani ulipotelea?
Anashangaa mbona uachili.
Mwambia relax kwanza, nashughulikia. Najua hii game haitaki mbio.
Sasa maybe saizi wameanza kukusahau kwa sababu umekawia au?
No, wamejua nimekuwa kwa mashow December. So wamekuwa wakipata information za maadini shows nini hiyo December wamekuwa tu sawa.
Oh, walijua uko kwa mashow.
Yeah.
Sasa na wewe una respond aje kwa ama haters ambao mtu anaweza kukutukana akikwambia hujui kuimba, unafanya mziki mbaya?
Like, Hiyo ni kitu ya kawaida.
Una respond aje?
Na unajua mtu huongea kadri ya uwezo wake. Ongea kulingana na venye mwenyewe ana feel. Siwezi mforce, yeye amefikia uwezo wake, amemwambia anaweza ongea hivyo. Na mi unajua mziki ni talent. Si eti niliamka mwenyewe nikaanza, nimejaribu mara kadhaa mimi kuacha mziki ikishindikana.
Imeshindikana.
So yeye akiongea acha aongee. Mimi nachukulianga ni mambo ya kawaida tu, hata aseme nini. Mwanzo ndio nikianza ndio nilikuwa, "Ai, sasa huyu mtu anasema nini?" But sasa nilishazoea na waelewa.
Ushazoea hata wakisema uko cool.
Hakuna shida. Zoea tu.
Wewe unaendelea tu kupiga mziki wako.
Oh, sijui nyota ilizima, sijui nini.
Una focus na mziki wako.
Kabisa. Mwenyewe nina target ya baada ya miaka 5 nitakuwa somewhere.
Okay. So unaweza kuwa na one word kwa CEO wa Danger Beats Media?
First naanza na kumcongratulate juu si rahisi. Tulijaribu kupiga naye story wakati fulani, akaniambia the way Danger Beat ilianza mpaka kufikia saa hii si rahisi, ni God. Na angekuwa tu ni yeye mwenyewe anapanga ingewezekana, but ni God Anapush hizi vitu zote.
Si ndio?
So mimi naweza mwambia tu bana, ni kazi poa yenye anafanya kushika hawa vijana wote, juu vijana wamekuwa ndio talent iko hapa Malava, lakini ile ya kuiraise, lakini at least naona yeye ameshika vijana. So kila time, kila kenye ukienda online unaona Danger Beat, Nelmark, Danger Beat. So hapo hivyo at least tunajivunia tuko na mtu at least ametuweka kwenye map. Yeah.
Ukiangalia kitu yenye inasumbua wasanii ni mambo na marketing. So ni msanii, ukiangalia msanii anaweza fanya nini na nini ndio yani muziki wake uweze kufika mbali?
Unajua kwa msanii, ndio msanii aitwe msanii, ni hiyo kitu inaitwa marketing. Na once ukipata ule mdhamini mwenye anaweza kufanya distribution. Distribution ni story na marketing. Hii distribution ina distribute ngoma zako everywhere kwenye platform zote zenye ule mtu anaweza pata, kumbe Nelmark anaimba, kumbe nani anaimba, unaona? So tutakuwa able kufanya hivi, alafu na wa presenters. Unapata presenter anakuambia, "Zash, tuma soda. Ngoma yako itachezwa." Unatuma soda, yes. Unangoja clip mpaka unachoka mwenyewe, hii ngoma nilituma soda na haitachezwa.
Kumaanisha sasa si watu wa kuamini.
Ah, hapana. Mapresenter wetu pia wanatuangusha.
Hawataki kusupport wasanii.
kabisa kabisa. Ni wachache sana mapresenter, ma MC wanajaribu. Ma MC hao kunao wenye wanajaribu kama MC Babas, Alano Yax, Kaka Ibra.
Hao ndio wanajaribu kusaidia wasanii.
Wanajaribu sana, Wanajaribu kutupush wakiwa na event. At least wanasema, bila kumsahau MC Poze pia hapa nyumbani Malava. Anajaribu akiwa na function pia. Mimi napatanga tu events mingi zenye naenda napigiwanga tu simu bila hata kujua kuna form. Zash, uko wapi? Tokea form. Natokeanga tu hivyo. So marketing ni kitu inatukula kichwa sana. Tunaomba iwapo kunaweza kuwa na mdhamini mwenye anaweza tusaidia hapo mahali, ajitokeze, asimame na wasanii wa Malava. Tuko wengi sana, wengi wengi. Nakumbuka msanii ni kioo cha jamii. So hao wasanii wote iwapo tutakuwa juu, hii Malava at least tutaichange. Si ati tutaachia wanasiasa, oh, sijui fanya nini. Utapata barabara tunalima wenyewe, nini tunajiwekea wenyewe, unaona? Yeah.
Okay. So tukimalizia, unaweza big up watu nyumbani au mafans wako?
First naanza na ku big up my fans wote wenye wananisupport. Tena nasema thanks tu sana juu kama mngekuwa nyinyi singekuwa naitwa Zash. Sijui hata ningekuwa wapi nao, lakini juu ya support yenu mnanipa bidii ya kusukuma muziki. Alafu na baby girl penye huko pia salute, anajua pia ametegea hii nini sana. Ametegea, anajua nimeingia interview. Alafu na wengine wote, dad, mom uko home, ma DJs, ma presenters wote, hata mahater wote, salute sana.
Okay. So tukimaliza show, yes, nimekuwa hapa na Zash Chopizo, kama nimeita vibaya, na unaweza katupata on all our social media platform at Danger Beats Media, na unaweza ambia watu wanaweza kukupata aje uko kwa
Facebook @ZashChopizo, TikTok @ZashChopizo, everywhere, kwani social media platform yote ambayo inahusika na entertainment, Zash Chopizo.
Okay.
Yeah.
See you next time.